Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa kijana mzalendo David Levin Kindikwa. Leo nina mambo mawili au matatu ambayo nimeona kwamba tujaribu kushirikishana kifikra, kimawazo, uone kwamba ni namna gani jinsi viongozi si tu wamekubali kututeka wananchi, si tu wametuua kwa kutupiga risasi, si tu kwa kutupola rasilimali, si tu kwa kusaini mikataba mibovu ambayo inanyonya na kuhamisha rasilimali zetu katika kikundi kidogo cha watu, bali wamehakikisha kwamba Watanzania tunakuwa na maisha magumu kabisa, tunakuwa hatuna mtu kabisa wa kumlilia katika maisha, katika hali ya maisha ya Watanzania kwa ujumla wake. Kuna sehemu kama nne nitazielezea just kwa kidogo, na nyinyi Watanzania nitawashirikisha. Je, haya mambo haya yanawahusu nyinyi? Je, huko kwenu mtaani mnakuonaje? Jambo la kwanza ni huduma za kijamii, mfano kama bando. Leo katika mpaka 2010 na 2021 bando hizi ukinunua bando kwa shilingi 1000 tulikuwa tunapata GB 3. Wale ambao walikuwa wanatumia simu na kujiunga na bando enzi hizo wanaweza kuwa mashahidi kwangu mimi. Ulikuwa ukipata shilingi 1000 unanunua bando la GB 3, Halotel, Airtel GB 2.6, Vodacom GB 2.5 na nili ile nini ile kampuni gani ile nyingine iliyouzwa juzi kati hapo, na yenyewe tulikuwa tunapata majibi kibao. Lakini cha ajabu leo baada ya miaka minne mitano baadaye, baada ya miaka minne baadaye tunaambiwa, miaka mitano tuseme, tunaambiwa leo ukinunua bando ili upate shilingi GB 3 unahitaji kuwa na shilingi 10,000. Halafu bando lenyewe ukilinunua ukiliweka linaisha ndani ya muda mfupi, halimalizi hata lisali moja haliishi, bando linakuwa limeshaisha. Zamani ukinunua bando la GB 3 unakaa nalo karibia mwezi mzima au wiki au siku 15. Lakini leo bando la GB 3 ambalo ni la shilingi 10,000 leo limepanda kutoka GB 1000 mpaka shilingi 10,000 kwa miaka mitano. Halafu sasa piga hesabu sasa, je, baada ya miaka mitano ijayo bando moja la shilingi elfu GB moja, yani GB 3 point, GB 3 maana yake utaninunua kwa shilingi 30,000, tena hata kwa shilingi 50,000. Halafu hata ukilinunua linaisha ndani ya muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba hawa viongozi wameona kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanatumia bando katika kufanya shughuli zao, za kimtandao, kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi kazi zimehamia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameona kwamba ili kusudi tuendelee kuwasurubu hawa wananchi, ili tuendelee kuwanyonya zaidi hawa wananchi, tuwapandishie bando. Hii si fair. Hii ni kuhakikisha kwamba hakuna utulivu tu wa wananchi. Hata wewe mwananchi uliyeamua kunyamaza, bando zikipanda zimepanda kwa watu wote. Kwa hiyo mimi katika hili jambo ninawahamasisha Watanzania wote kwa pamoja tushikamane, tuhakikishe kwamba tunatengeneza movement ya kukataa kabisa kata kata swala zima la kupandishiwa bando, kwa sababu wao viongozi wamepandisha bando kwa sababu wao hawanunui gharama, hawana gharama yoyote ya kutumia bando, kwa sababu wanahudumiwa, wanapewa simu bure, wanapewa bando bure za kutumia. Wao hawanunui bando hawa viongozi. Ndio maana mambo haya hayawahusu. Hata akipanda, hata wakipandisha hao wenye mitandao, Wao haiwahusu. Na hii ilitokea makusudi kukakuwepo na monopolization ya hii mitandao ya kijamii, ya nani, mitandao ya simu, kwa sababu mwaka 2022 nafikiri 2023 kuna mitandao, kuna mburushi mmoja ambaye ni dalali wa kimataifa alihakikisha kwamba ananunua mitandao yote ya kijamii ya mitandao yote ya simu inakuwa ni yake, na alipomaliza tu kununua akaua competition. Kwa hiyo akapandisha bei ya nani, ya nini, ya bando, akapandisha bei ya vifurushi, akavipandisha kwa sababu tayari hana mpinzani tena. Na hii ni principle ya monopolization. Ukisharuhusu tu monopolization kwenye huduma za kijamii, kwenye huduma za wananchi, uwe na hakika kwamba anayeumia zaidi ni mwananchi wa kawaida, anayeumia zaidi ni mwananchi mlalahoi huyu. Leo hakuna mtu anayetetea hawa wananchi, hakuna viongozi wamenyamaza kwa sababu wanajua kwamba wanajua kwamba wananchi wakiwa na maisha mazuri nafasi zao ziko katika hali ngumu. Lakini nawaambia kwamba kadri wananchi wanapokuwa na maisha magumu, hali zenu nyinyi viongozi zinakuwa ni ngumu zaidi, nafasi zenu zinakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu ikafika pahala wananchi watakosa matumaini, na wakikosa matumaini watawavaa nyinyi viongozi, hamtakuwa salama. Mpaka sasa kwanza, hata mpaka sasa hivi hamko salama. Kwa sababu gani? Ndio maana mnaishi kama digidigi, mnawaogopa wananchi kwa sababu mnaona kwamba mkiwasogelea wananchi wanaweza kuwafanyia jambo lolote. Mnawaogopa kwa sababu gani? Mmeshindwa kutekeleza wajibu wenu. Kazi yenu ni kujilimbikiza tu mamali tu, kujilimbikiza mamali tu, kujilimbikiza mamali tu. Yaani mtu ameingia tu kwa mfano kwa muda mfupi tu amekuwa kiongozi kwa muda mfupi sana, tayari amekuwa na maisha mazuri, tayari ameshakuwa na magari ya kifahari, tayari ameshakuwa na manyumba ya kifahari, tayari amekuwa na fedha nyingi, na mbaya zaidi mnaishi nazo mpaka kwenye majumba yenu tunawajua. Sasa sheria inasemaje? Sheria ya utumishi wa umma, nataka nisome ile Public Leadership Code of Ethics. The Public Leadership Code of Ethics Act inasema hivi, ukisoma ibara ya 9, kwanza ibara ya 8 inasema hivi, ibara ya 8, tuanze ibara ya 8 inasema hivi: The provision of this party shall constitute part of the code of ethics for public leader according to the constitution, and the breach of code shall result in any of the following action, namely: 1, warning, act, warning, caution, warning and caution, demotion, suspension, dismissal, advising the leader to resign from the office to which the breach relates, imposition of other penalties provided for under the rules of discipline related to the office of the leader, and initiating action for the leader to be dealt with under the appropriate law. Lakini inasema ibara ya 9 inasema hivi: any public leader shall, except where the constitution or any other written law provides otherwise. Moja A inasema hivi: at the end of each calendar year and at the end of his term of office, submit to the commissioner a written declaration in a prescribed form of all property or asset are owned by all liabilities owned to him, his spouse or children, kids subject to the section 2 and 5. Nadhani hii inaweza nikaishia hapa, kwa maana kwamba kiongozi yoyote kwa mujibu kwa tafasiri ya Kiswahili, kiongozi yoyote anayehudumia ofisi yoyote Kila anapoingia kwenye ofisi lazima aandike, adeclare mali anazozimiliki yeye, mali anazozimiliki yeye na madeni aliyonayo yeye. Lakini kila mwaka au kila muhula atakapomaliza muda wake, tenure of service, lazima huyu kiongozi aandike, ajaze form, declaration form kujulisha kwamba rasilimali alizonazo leo na za watoto wake na za mke wake au mume wake, kila kitu ziandikwe pale na madeni alionayo. Je, viongozi hawa tulionao wanafanya hivyo kwa uaminifu? Je, viongozi hawa tulionao wanafanya kwa uaminifu? Mbona tumeona kuna viongozi wameingia kwenye ofisi za umma leo wanaendesha magari ya bei kubwa, bei kubwa. Yani kiongozi wa umma kabisa unaendesha gari binafsi la bilioni 100, bilioni 100. Kiongozi kwa mshahara upi unayopewa? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria mishahara ya watumishi wa umma na mishahara ya viongozi inajulikana. Sasa huyu kiongozi anayenunua gari la shilingi bilioni 100 na kuliendesha na kulimiliki kama la kwake, je, huyu amepata wapi hela? Huyu anayemiliki majumba kule Ulaya, anayemiliki magorofa kule Dubai, anayemiliki maapartment kule South Africa, huyu kiongozi amepata wapi hizi pesa? Na watu kama sio kutuibia, kwa maana kwamba tuwapandishie kodi wananchi, halafu wewe niliyekupa hii tenda ya kuwapandishia kodi hao wananchi, ya kuwakamua wananchi, niletee fungu langu, si ndio maana yake? Sasa ninyi wa Tanzania mna wajibu, mna haki, mna wajibu wa kudimandi haki na usawa katika jamii na uwajibikaji kwa viongozi. Tunahitaji uwajibikaji wa viongozi, sio kutupiga bunduki na kutuua, sio kututeka na sio kutupoteza. Tunahitaji uwajibikaji, a total accountability, individual and institutional accountability. Lakini hata ukisoma katika ibara ya 100 Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya 132 inasema hivi: kutakuwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ambayo itakuwa na mamlaka ya kuchunguza tabia na mwenendo wa kiongozi wa umma yeyote kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa ipasavyo. Kwa madhumuni ibara ya 32b, kwa madhumuni ya ibara hii, maana ya kiongozi wa umma na masharti ya maadili ya viongozi wa umma itabidi ifahamike kwa mujibu wa sheria kwa mujibu wa masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sheria ya viongozi wa umma ni hii hapa. Hii ni sheria ya United Public, yani hii ni sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hii ni sheria ya maadili ya viongozi wa umma ambayo imetolewa, ni toleo la 2020, imetolewa tarehe 2 mwezi wa 10 2020 na ikasainiwa na Attorney General alikuwa anaitwa Adelardus Kilangi. Imesainiwa hii. Je, viongozi hawa wanaenda katika msingi huo? Kwa nini ilitengenezwa hii? Kwa sababu ilikuwa inajulikana kipindi ambayo imesainiwa hii sheria ilikuwa ni chini ya John Pombe Magufuli. Alikuwa anataka kuwa na viongozi wenye uadilifu mkubwa katika nchi. Lakini leo mambo yanaenda ovyo ovyo tu, watu wanafanya jinsi wanavyoweza na hakuna mtu anayeweza kuwafanya lolote. Na hii tume ya maadili ya viongozi na yenyewe ipo tu, haina kazi yoyote, ni kama vile na yenyewe wamekoludi na viongozi kulinyonya taifa na kuwadharau wananchi. Tulimuona kiongozi mmoja, nafikiri sijui ni jana sijui juzi, anazungumzia kwamba kula rushwa ni jambo la kawaida kwa, yani wewe unayepiga vita au unayeongelea kuhusu kula rushwa, maana yake wewe ni kwamba hujapata hizo rushwa hazijakufikia tu, au hujafika kwenye hiyo ofisi mafuta ukayaona, hujaenda jikoni. Sasa huyu mtu Anaweza akasema hivyo kwa namna ipi? Anaweza akasema hivyo kwa maana kwamba ana entertain, anaona kwamba fahari kuwa kula rushwa. Na ndio sasa kiongozi kama huyu anatuhumiwa hata anapokuwa katika madaraka, anatuhuma nyingi kwamba anawatisha watu halafu wampelekee pesa. Anawatisha watu. Si mnakumbuka hata ile sekeseke la watu wa nini wale sijui madawa ya kulevya liliishia wapi? Alianzisha operation kabisa ya madawa ya kulevya na kuwataja watu, iliishia wapi? Zilikuwa ni mbwembwe tu za kuwatisha watu wamfuate, wamkatie fungu kwa lugha hiyo. Hata hii habari ya sijui mashoga sijui na nini, zile zina zenyewe zilikuwa ni mbwembwe tu za kuwatisha watu ili kusudi waende kumfuata wampe pesa, si ndio maana yake? Hata kule watumishi wa umma tulimuona sehemu nyingine alihamishiwa akapelekwa sehemu, anawatisha watumishi wa umma na wafanyabiashara, anawaita. Yeye kazi yake ni kuwatisha, kwa sababu anajua madhaifu ya walio wengi, na wafanyabiashara wana mianya mingi, wana upigaji mwingi, na viongozi wengi hawana maadili, na wenyewe wanaamua kuwatisha ili kusudi inawezekana wamfuate kimya kimya, wampe mpunga. Ndio maana leo wanatuhumiwa ana mahela mengi, mtu ana magari, majumba, kutoa wapi ndugu yangu wewe? Kiongozi tu umepewa nafasi, yani utumishi wa umma huu huu, ukiwa mwadilifu kabisa, unaweza una biashara gani zingine tofauti na hizo? Ukajenga ukanunua majumba ya mabilioni ya shilingi Masaki, utapata hizo pesa? Unazipata wapi wewe? Hawa viongozi wanapata wapi hizi pesa? Unanunuaje? Yani unawezaje kufanya expensive life namna hiyo? Kuna wengine walikuwa wanatoa mpaka milioni 300 kuchangia ujenzi wa ofisi moja tu ya chama. Wanatumia zaidi ya mabilioni bilioni karibia 2 kuwanunulia watu pikipiki. Unatoa wapi hizo? Unanunua mapesa zaidi ya shilingi unatengeneza watu, una print mabango nchi nzima, unanunua baskeli nchi nzima, bodaboda nchi nzima, unatoa wapi hizo? Kama sio kwamba rasilimali zetu za nchi ziko kwenye wakati mgumu, tunapandishiwa ili kusudi tuendelee kukomolewa. Mambo kama hayo. Nenda tu hata kwenye huduma za matibabu. Leo huduma za matibabu zimedhorota. Watu wakienda hospitalini hakuna dawa, na hata ukipata dawa bei juu, halafu baadaye tena dawa hizo hizo zina expire mabilioni ya shilingi. Tunadharau sana. Nenda hata kwenye taasisi zingine kama TRA, DATRA, sijui nini, wote hawa wana kazi kubwa ya kuwakomesha, ya kuwakomoa Watanzania. Sasa ni wajibu wenu nyinyi wananchi, ni wajibu wetu sisi wananchi kuhakikisha tunaandaa movement, na hii movement inaanza na wewe mwananchi unayesikiliza leo, inaanza na wewe mwananchi unayesikiliza leo. Hii movement inaenda viral na tutahakikisha kwamba mamlaka kamili ya Mtanzania yanarejeshwa. Hatutakubali kuona kikundi kidogo kinatubagaza, kinatudharau, kinatuteka na kinatuua kwa risasi na kututeka na kututisha. Na waomba Watanzania msitishwe na mtu yoyote, tusimame kidete kwa pamoja. Uwe na hata Mwalimu Nyerere wakati anaanzisha movement za kuhakikisha kwamba tunapata uhuru, ilianza kama wazo, lakini hatimaye tukapata uhuru 1961 tarehe 9 Disemba tulipata uhuru, lakini mpaka kupata uhuru lilianza kama wazo kwa watu wachache, hatimaye wakaomba nguvu ya uungwaji mkono kwa wananchi, hatimaye wakapata malengo yao yakatimia. Na mimi nawaomba Watanzania wote kwa pamoja tuunganishe nguvu kwa pamoja, tushirikiane kwa udi na uvumba ili tusonge mbele, hatimaye haki ya Mtanzania na heshima ya Mtanzania irejee. Naamini itarejea. Ninawashukuru wale ambao kwa namna moja au nyingine wananipa ushauri, wanatoa, wananipa maoni yao, na wale ambao angalau wanatoa michango yao kwa ajili yangu mimi.